Sababu wale wakubwa, mkubwa mkubwa siku zote. Kwa hiyo ukiangalia nguvu ambayo wanaitumia katika zile timu kubwa ni kubwa sana. Kwa hiyo inawezekana kwamba unatumia nguvu ile kwa mara mbili kwa mechi ambazo zinafuatana, na kama nilivyosema kwamba duration ya sisi kucheza na Yanga na duration ya kuja kucheza na Simba, ukizingatia tumetoka Dar es Salaam kupitia barabarani na kuja kucheza na Yanga na Simba kesho, definitely itakuwa affect kwa sababu lazima utumie nguvu nyingi, ni timu kubwa. Kwa hiyo inakuwa affect kama kocha, inakuwa affect kama mchezaji. Ya tutacheza na timu kubwa ndio, na hakuna timu rahisi, zote kubwa. Kwa hiyo ni jinsi gani wewe umejiandaa, mipango yenu kama timu inategemea kwamba mnaenda kufungwa ama hamwendi kufungwa. Kwa hiyo na hakuna timu ambayo inaenda pale kwamba ikafungwe, tunajiandaa kwenda kushinda mechi. Kwa hiyo kama wanashinda basi inakuwa ni bahati nzuri kwao, ndio wanataka kushinda na sisi tunataka kushinda pia. Kwa hiyo kesho hatarajii kwamba kwa sababu hawafungiki, wamekuwa wakifunga, tunaenda na hofu. Sisi tunaenda, tuko nyumbani, tunajiamini, tutakabiliana nao siku ya kesho. Lakini wanaendelea vizuri, ambao tutawakosa ni Datus Peter pamoja na Cleophas Mkandara ambao bado wana majeraha, lakini wanaendelea vizuri, karibuni watakuwa wanarudi kwenye timu.
Kwa niaba ya wachezaji wenzangu tumejiandaa vizuri kuelekea mchezo wa kesho. Kama alivyosema mwalimu, mchezo sio rahisi, mchezo ni mgumu na ukizingatia tumetoka safari na safari ni ndefu. Licha ya safari pia tumetoka kucheza mechi ambayo pia ni nzito. Sasa kiujumla tu hatuna mambo mengi kama wachezaji, ni kufocus kuelekea mechi tu ya kesho. Sisi wenyewe pia tunatafuta clean sheet kwa upande wetu kupitia mechi ya kesho. Kwa hiyo sisi hatuna shida nayo. Sisi kikubwa ni kupambana, uwanja wetu wa nyumbani tuweze kuutumia vizuri, kuibuka na pointi tatu. That is all. Kikubwa ni pointi tatu. Sisi ushawishi wetu kama wachezaji, washawishi mashabiki na pamoja na timu kiujumla ni pointi tatu, hamna kinginecho. Na ndio dhamira yetu kubwa. Kwa hiyo lazima mechi itekelezwe kwa sababu ni ratiba imeshapangwa. Hatuangalii namna gani imekuwa finyu, lakini kikubwa ni pointi tatu peke yake basi. Sisi kama wachezaji tunafuata mbinu na maelekezo ya mwalimu. The way tulivyocheza na Yanga, inawezekana pia walimu wameona kuna mapungufu gani, wakarekebisha kwa muda huu mfupi ambapo tumefika hapa nyumbani kuelekea mechi inayofuata. Mzunguko wa kwanza tumepoteza na Simba, kwa hiyo tutarajii kama wachezaji tuweze kupoteza pia na nyumbani. Kwa hiyo tumejipanga kwa muda huu kuelekea mechi ya kesho. Kikubwa tu ni pointi tatu, hamna kinginecho.